Natumaini we ni mzima na wa afya kabisa na karibu ni kukaribisha katika uwanja wa Eyo Sports, kipindi ambacho tunakuletea kila aina ya habari ambazo zinaendelea kuhappen na kutrendi sana. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea hapo karibu. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha tuna subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Tanzania. Kumbuka kwamba kesho tunategemea Jumapili ya tarehe 13 tunategemea kuona fainali kubwa ambayo itawahusisha miamba wa Kariakoo Simba Sports Club na Da Young Africans ambao pia ni wababe wa fainali hizo mara mbili mfululizo. Sasa je, Yanga ataendeleza ubabe wake na Simba atakubali pia kwa mara ya tatu kunyang'anywa kikombe hiki hapa? Sasa comment yako ni kwapi? Hakikisha tu kwamba una drop comment yako hapo, lakini mimi pia nitakuja kupita nao katika update zinazofuatia. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuzungumziwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni moja kati ya malalamiko ya mashabiki wa Simba ambayo yanaendelea kuzungumziwa na chambuzi tofauti tofauti ambazo zinaendelea kuzungumziwa juu ya kikosi chao ambacho jana kilishuka dimbani na Singida. Sasa hicho hicho kikosi kinatarajia kushuka pia dimbani katika fainali hiyo ambayo wataichapa Simba na Yanga. Wamba hawa Kariakoo watakutana katika viwanja vya CCM Mkwakwani jijini Tanga kwa ajili ya kukutana kwa ajili ya fainali hiyo ambayo itakuwa ni fainali ya Ngao ya Jamii. Kumbuka kwamba mwaka jana pia Simba na Yanga wamekutana katika fainali hizo na Yanga akafanikiwa kuchukua ubingwa huo akiibuka mshindi wa mabao 2-1, mabao ambayo yalifungwa na Fiston Kalala Mayele. Ikumbuke kwamba kipindi hicho pia ikumbuke kwamba tarehe 13 siku ya Jumapili pia Simba watakuwa na kibarua hicho kigumu cha kuhakikisha kwamba wanairudisha heshima yao, lakini pia Yanga nao watakuwa na kibarua cha kuhakikisha wanaitetea ushindi wao na wanautetea ubingwa wao. Sasa wewe ni kukaribisha tu kwamba endelea kuwa karibu nasi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama ya maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usahau kulike, kucomment na kushare ili watu wengine pia waweze kuona kitu hichi ambacho kinaendelea kutokea na kinaendelea kuonekana katika TV yako ya Eyo Sports. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila hatua ya habari za michezo ambazo zinaendelea kudunda dunda katika viwanja tofauti tofauti hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hii hapa ni Eyo Sports. Hakikisha kwamba unakuwa nasi kwa kuhakikisha tuko na support kwa kuhakikisha kwamba una subscribe katika maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia turn on notification, lakini pia usahau ku drop comment yako hapo chini ili kuhakikisha kwamba unatupata kwa uzuri kabisa. Eyo Sports, karibu nawe kwa habari za michezo.